Mijumba mibovu huku.
Kwanza naumwa na kichwa, nasikia kichwa inaniuma mume wangu.
Acha ujinga wewe, unaumwa na kichwa. Yaani umeshamaliza mambo yako yote, unaniambia unaumwa na kichwa. Wewe utaniambia kitu gani hapa? Yaani wewe umehisi labda ulivyo mweusi kwamba hautaonekana, sivyo? Hey, mimi nakuona.
Sasa mume wangu, ngoja kwanza. Mambo gani hayo unaongelelea?
Sio naongelea mambo gani? Huyo mwanaume aliyetoka huku kavaa sijui anafunga masuruali, alikuwa anafungia nani? Hivi wewe ni mwanamke kapita hapa, kakimbia hapa hivi kama nguruwe.
Mwanaume? Mbona mi sijaona mwanaume?
Kwa hiyo wewe ulikuwa umegeukia upande gani kwamba haumuoni? Na yeye katoka kufanya nini? Kulima au kufanya nini? Anafunga zipu kwa ajili gani?
Yaani mume wangu, ukitaka ndoa yetu isimame, lazima uache kunifikiria vibaya. Mbona kila kitu mi napata kwako, pesa, maisha mazuri na mapenzi. Sasa ni nini ingine inafanya mimi uniekelee mambo ya wanaume? Haki ya Mungu nakuapia mume wangu, mimi sitembei na wanaume. Sina haja na mwanaume yeyote yule, hata kama anaendesha gari gani. Mimi nakupenda wewe mume wangu.
Kwa hiyo ina maana mimi yote niliyoyaona, ubongo wangu haufanyi kazi. Yaani hauchukui material ukayasaga kama unga na kutoa product inayotakiwa, sio?
Lakini mume wangu, unajua saa zingine watu wenye wameumbwa wafupi huwa kidogo ni kama macho inashinda. So nadhani macho yako yana matatizo mume wangu.
Hapo nimekupata sasa kwamba macho yangu nilivyo mfupi na macho yangu ni mafupi. Kwa hiyo inaelekea nimezoom, sisimizi alikuwa amechepuka. Kwa hiyo sio wewe, kwa hiyo mke wangu ndo uko hapa.
Ni mimi sasa.
Acha ujinga wewe. Sasa nini?
Sasa mume wangu ndio unaanza kunipiga mimi. Ulinioa unipige, si ndio?
Sasa mimi nilikuwa lini nichiti?
Ulinioa unipige. Sasa sikiliza nikwambie, mimi sijaua kwetu. Naenda kuchukua begi langu mimi naondoka. Unanisingizia alafu unanipiga mume wangu. Mwanamke anapigwa wapi siku hizi?
Yaani mtu mwenyewe ni mweusi kama spika, mweusi kama mafuta ya bunduki. Mchana kukiwa hamna jua tu, natumia tochi ili nikumulike nikuone. Usiku ndo kabisa umeme wangu unaisha, maana lazima niwashe taa ili nikuone. Alafu nakuvumilia, unaniletea dharau ya kunichiti. Nikifika nyumbani, ama zangu ama zako.
Hata mama yangu akisikia umenipiga atasema aje? Ni wapi wanawake wanapigwa siku hizi mume wangu? Mimi yani nimekupenda na kudhamini na kufulia na kupikia na kupa mapenzi kila kitu. Leo hii unanipiga mimi. Unanipiga mimi.
Basi usiongee sana.
Unanipiga.
Ngoja usiongee sana. Sawa?
Unanipiga mimi, si ndio?
Sawa. Mimi najua ngumi ya mwanaume ni nzuri kwa ajili ya kukanya mwanamke. Lakini tu ngumi yangu kaa pembeni.
Sasa mume wangu hivyo ndio nasema ili mimi nihisi kukupenda.
Mimi sikupigi tena.
Sawa mume wangu, asante. Sasa twende nikakupikie. Sasa kipenzi.
Katupikia wawili eh? Haya, hamna shida.